Naam, mara tu baada ya kikosi cha Taifa Stars kuwekwa wazi rasmi na kocha mkuu wa timu hiyo ya Taifa Stars na majina mawili kukosekana ya wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu moja hapa nchini Tanzania ni Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe Baba Hesta. Lakini rasmi unaambiwa taarifa, wameamua kuweka chini uongozi wa Taifa Stars na kuzungumza kuhusu sakata la wachezaji hawa, kwani wana uzoefu mkubwa kwenye timu ya Taifa Stars takriban miaka 5 mfululizo, wanatambua ni nini ambacho wanakuwa wanakifanya. Mashabiki wamesema ya kwao, viongozi wa soka pia wamesema ya kwao. Basi tumwachie kocha ni nini maamuzi yake. Lakini story nyingine ambayo ilichukua nafasi zaidi wiki hii moja kwa moja ni sakata la kijana Faisal Salum Abdallah kukaa nje takriban mwezi mmoja kutokuwa na fitness ama ule uzoefu wa uwanjani, sababu mchezaji lazima awe na mazoezi kwa ajili ya kuwa fit zaidi na kuitwa kwenye klabu ama kikosi cha timu ya taifa. Moja kwa moja imewaibua mashabiki na wapenzi soka nchini Tanzania kwamba ni kwa nini Mohamed Hussein Zimbwe JR na Shomari Kapombe Baba Esther wanaachwa, lakini Faisal Salum Abdallah jina lake limewekwa moja kwa moja. Basi tusubiri tuone mara tu baada ya taarifa hizo, Taifa Stars ni watashiriki mashindano ya AFCON barani Afrika hapa nchini Tanzania, na mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya Uganda ambao utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute kufuzu mashindano ya AFCON. Ikumbukwe Taifa Stars wameshiriki mashindano hayo takriban mara 5, lakini wameshiriki na kutolewa kwa moja kwa moja. Hii hapa ni Sports Update ya Kiswahili TV. Basi moja kwa moja usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata notification zaidi na zaidi. Tunafunga weekend hii tarehe 18 ni michezo vuta ni kuvute. Mnyama Simba atakuwa akimkaribisha Horoya moja kwa moja, na yenyewe ni mashindano ya klabu bingwa Afrika. Lakini Clatous Chota Chama mchezaji bora wa wiki mashindano ya CAF ama klabu bingwa Afrika akiwashinda wachezaji kadha wa kadha wa Raja Casablanca kama Al Habir Zizora pamoja na mchezaji kutoka ASEC Mimosas na Mamelodi Sundowns moja kwa moja. Sports Update tunazidi kukupa habari ambazo zimechukua nafasi zaidi hapo nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Endelea kufuatilia habari zaidi na zaidi.